There's one thing Kenyans don't know about journalism. The risks many people go to to tell you that story.
Yeah. Yeah, najua.
That story. I'm actually beginning a series with journalists. And people will hear their stories in a different way than it has ever been told. Themselves tell their story, but in a different way.
Yeah.
You will hear stories. Some of us have seen death. Yeah, some of us have seen death. Like, ndio hii.
Stared.
Ndio hii ni Mungu tu. Ukitoka pale unajiuliza ni nini ilikuwa imenipeleka. Hey, umewahi na bandits wamekushika hapa na jamaa wako watu wengi, like, wengine wako na mpaka na CAK machine guns.
Kimbelembele, kiherehere.
Wewe ukiona tu hii ni machine gun hii jamaa akifinya tu hivi ananiangalisha. Hata watu hawata hesabu ni marisasi ngapi ilichapa. Na ako hapo na sasa hajui hata kuongea Kiswahili, hata aongee Kiswahili.
So ajui ati huyu ni Enoch Sikolia.
Wana depend kwa msee mmoja. Msee mmoja translator. So hiyo translator akipeana wrong message, you are finished.
Ni hivyo.
Hawa hawajui kama ni Waturkana ama ni Wapokot. Anajua tu Kipokot ila alizaliwa nayo. Sasa niko na jamaa hapa anawasikiza wenye mnataka. Sisi kama kuna wakati tuliaishikwa na bandits bana. Niliona moto. Lakini nilitoka hapo na story. Uzuri walinipatia story.
Oh, okay. Ilikuwa?
It turned out positive. Wakasema hey, kama mnataka kwa barabara tu.
Kwani waliwashikaje? What happened? Like, oh.
Si unajua hizo barabara za huko tu watu wanatokea tu from nowhere.
And they all have guns.
They all have guns. Mnaenda wapi? Where are you going?
Na si waoga.
Yes. So one rule ukienda kama Turkana, one rule inakuanga hivi. If you're going to Turkana, don't carry a Pokot in your car.
Oh.
Don't.
Okay.
It's an unwritten rule.
And if you're going to Pokot, don't carry a Turkana.
Na usibebe polisi mwenye amevaa uniform.
Oh, okay.
Na ukienda Pokot, usibebe Turkana.
Okay.
Na usibebe polisi mwenye amevaa uniform.
Polisi.
Kama ni polisi wacha kae tu hapo. Akae kama wewe. Kwa sababu enemy number one kwa bandits. You know bandits are not, you know, we classify them as oh Pokot beat nini.
Yeah.
But they're bandits, these are criminals. The only problem is the community hides them. Ay, ni vijana wao ni nini sasa watoi waseme huyu jamaa ndio huyo.
Oh, okay.
Sasa enemy kwao. Unajua anazaliwanga akijua enemy wa kwanza kama ni Pokot, anajua enemy wa kwanza ni Turkana.
Polisi. Turkana. Oh, okay.
Unajua wamezaliwa wakiambiwa hizi mavita zao hizi za ng'ombe nini nini. So yeye anajua hivyo. Wakikupata tu umebeba Turkana, unakuwa sasa enemy number 2.
One. Two, yeah. Nyi wote risasi.
Wewe jueni ni enemy juu ulibeba enemy. Na ukipatana na polisi pia kwa bandit, unajua huyu si mtu ako na sheria, huyu ni bandit. We're talking about a criminal. We're not talking about a Pokot civilian who is just walking by.
Yeah.
No, huyu hana shida na wewe, hata hana stress, hata atawasalamia aende. Lakini bandit akikukuta umebeba polisi amevaa uniform, yeye ni criminal unajua.
Si tour guide. Yeah.
Criminal akiona polisi anaona nani? Mtu atamumaliza.
Yeah.
So afadhali awamalize kwanza. So kuna kuanga na several rules zenye ukienda huko wakisema risasi ikipigwa tu hivi usikie risasi, use as little time as possible kukua ndani ya gari, toka nje, because definitely watakuja kwa hiyo gari ikipigwa hivi watakuja kuchoma.
Oh.
Yeah, unless ni ya chakula. So the safest magari tunaendanga nayo tunatafutanga za nini?
Damn, okay. Chakula.
Food trucks.
Hizi za World Vision za nini, hizi zinapelekanga chakula hawezi zipiga, wanaona zimepita.
Oh, okay.
Lakini ya World Vision siku moja ilipigwa tukiwa nao. Pigwa pale mbele pa. And I think they realized ni wa World Vision. Wacha tukaenda tu. So the most dangerous, have you heard of lagers?
Yeah, where? No.
Dry river beds. So dry river beds ni mahali unapata kamuto kalikauka. So unajua ukienda pale utaslow down. Hapo ndio the most danger. Wanakuanga wamelala kwa mawe. Wewe unaona mawe. Lakini jamaa kamelala kwa mawe kamekelea bunduki. Kanakungoja hivi.
Oh, so you're on a shoot tire.
So hizo wanashootingi tire na dere.
Oh. Oh, so the driver is just killed. Oh, damn.
Kama ni hao makarao wanapiga kwanza dere. Sasa gari haiendi. Ndio sasa mnabaki hapo. Kwani wale waliua 42 si walikuwa kwa valley?
Yeah.
You know I went there.
Baragoi.
Si ya Baragoi. Me I never went to Baragoi. Baragoi sikuwa nimeingia Journal Media bado. Ya Kapedo.
Oh, Kapedo.
The 21. So there's a valley inaitwa Kasarani, a valley. So iko tu na iko na place ya kutoka na kuingia.
Yaani ukishaingia there's only you can only enda huku ama urudi huku.
One way. Mm.
Hakuna huku ama huku, huku ni mamilima.
Mm.
Sasa hapa unakuja, jamaa walikuja, wakifika pale wakapiga dereva.
Mm.
So these guys delayed kutoroka.
Mm.
Kwa nini? Walikuwa tu akiruka ta ta ta, anaokotwa moja moja mpaka chini maji.
Mm. Mm.
It was bad. So the guy who, so nakumbuka there was a cop mwenye alihepa, mwenye aliponea, aliruka.
Mm.
Yaani alikuwa I think wa kwanza kuruka, sho ka crawl mpaka kwa river hii, kuna kariva kako hapo, kariva kadogo hivi.
Mm. Mm.
Boda alipenya na akachomoka. I don't know now how alitoka hiyo because ni mbali.
Mm.
It's about 20 kilometers from the center. Si watu wakisema Kapedo, watu wameuliwa kwa Kapedo center, ni huko ndani, kwa valley huko ndani.
Mm. Mm.
So sisi tulienda, mimi, Michael Njenga.
Mm.
Michael Njenga alikuwa Citizen, nilikuwa NTV.
Mm.
Kulikuwa na Ontomwa, I think Ontomwa.
Mm.
Ule alikuwa KTN.
Mm.
Tumeenda wana. Tukaja, unajua kuchochana tu. Journalists wanakuwa na ujinga. Sasa tunaulizana, sasa tumefika hapa Kapedo na hatuna picha hiyo gari wanasema imechomwa.
Mm. Twende.
Twende. Sisi tukaanza kwenda. Tukakutana na Michael Njenga, walikuwa wameamua kwenda, wakaona ni mbali, wakarudi.
Mm.
Lakini sasa tukapatana tuko watu kirende sasa, tukasema twende.
Mm. Ile susemaga mkasema iko nene.
Tukaenda tukapata kagari ka kwanza, there was a kagari ka polisi kenye kalikuwa kamechoma, kale ka kupeleka mitihani.
Mm.
You remember that story?
Mm. Mm.
Kale kupeleka mtihani kamechomwa mahali. We kipata pale tukasema tuendelee. Tukapiga picha, tukashuka, piga picha, piga picha, tukapiga picha, tukasonga.
Mm.
Frrrr, vumbi unajua inaamka hivi, unajua ni vumbi.
Mm.
Tukaenda tukapata hiyo lori ilichomwa my friend.
Mm.
So tukaenda kapiga picha ya polisi.
Hiyo lori yenyewe ilikuwa ya polisi ama ilikuwa tu ya? Oh, okay.
Zote naongelea magari za polisi.
Mm.
Unajua magari za polisi ndio zinapita. Unajua ni hard environment.
Mm, mm. Mm.
So you must have this four wheel zile zimeinuliwa, na za polisi ndio mingi zimeinuliwa.
Yeah.
So tukaenda kapata hiyo gari ndio hiyo pale imechomwa, ma cartridges nini.
Mm.
I think the guys were trying also to fight back, but there are those who were killed just inside the vehicle.
Mm.
Juma kulikuwa na marisasi mashimo hivi, na unaona direction hizi ni zile zimeingia.
Yeah. Mm. Mm.
So tukaamua tufanye hapo. Unajua PTC ni very important kwa journalist.
Mm.
Tonga piece to camera, it shows presence.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu hapa anataka piga either gari kwa nyuma yake hiyo imechoma ama juu ya hiyo gari.
Mm.
Michael Njenga alikuwa anatembea na binoculars.
Mm.
Hey, jamaa wamekaa tu kwa milima wanatuangalia bana na mabunduki.
Mm.
Ile kushuka tulishuka.
Mm.
Ile kuingia kwa magari. Kuna watu wako wamefanya PTC.
Mm.
Ile wewe acha waende.
Yeah.
Kwa magari tukaenda. My friend, ile kwenda tulienda.
Mm.
Ay, ni Mungu tu. Vumbi na amuka, lakini wapi?
Mm.
Tulifika Kapedo yenyewe tukajiuliza picha tumepata.
Mm.
Lakini tungekufia hapo.
Was it worth it?
Was it worth it?
Mm.